Dozen Selection.
Hitmaker ngoma ya Kilegeze Linah, niko naye kupitia DS Dozen Selection. Mimi ni Mchizi. Linah, mambo vipi?
Poa.
Nataka nifahamu feedback ya Kilegeze imekaaje?
Feedback ni nzuri, nashukuru Mungu. Feedback imekuwa nzuri na imekuwa kubwa, ndio maana niko hapa.
Kwa hiyo hujajutia kufanya kazi na Dogo Janja?
Sijajutia.
Okay.
Yeah.
Inawezekana kuwa umefanya ngoma moja pekee yake na Dogo Janja, hamna au kuna zingine zipo?
Kuna zingine zipo nyingi tu zinakuja, ukiangalia na EP yake amefanya na wasanii wa kike nipo. So kuna vitu vingi sana ambavyo mimi na yeye tumevifanya.
Okay. Sasa uliwaza nini? Maki kama goma limeenda sana.
Nilijaribu kutaka kubadilika, nilijaribu kutaka kufanya mziki tofauti. Unajua mashabiki zangu, wadau wengi wamelalamika, Linah bwana, hebu tusikie kingine bwana cha tofauti. Sasa nikafikiria, anyways, nani Dogo Janja ni rafiki yangu, mwanangu, namkubali, ni familia yangu. Kwa nini nisianze na yeye?
Okay.
Yes, kwa akaniambia Linah, hebu tukae humu. Nikamwambia, jamani mimi jamani humu kweli, unajua? Yeah, so hivyo yani.
Okay. Sawa, nataka utoe maneno machache kuhusiana na Serengeti Festival 2020 tunakwenda kumaliza, lakini pia tamasha kama hili hapa limekuja kwa mara ya kwanza. Linah anatoa comment gani kuhusiana na hii?
Kwanza nimependa, nimefurahi kwa sababu kwanza limetukutanisha wasanii wote. Ni kitu ambacho kilifanyika mwanzo na sasa hivi kimefanyika tena mara ya pili. Tulihisi labda ile mwanzo ndio itakuwa imepita. Lakini nafurahi nimekutana na wasanii wenzangu wengine, wengine hatukutanagi, ndio leo tunakutana, tunasikiana tu huko. Kwa hiyo kwangu mimi nimefurahi, nimeona kwamba serikali imeweza kutupa nafasi. Ukiangalia pia Serengeti wameweza kutupa nafasi. Kwa hiyo ni kitu kizuri, tuna enjoy na mashabiki zetu. Yeah, so yani it's a good thing. Mimi nimependa na pia nimependa kuwa mmoja kati ya wasanii ambao wana perform kwenye jukwaa la Serengeti Music Festival.
Ni nini ambacho unahitaji au unahitaji nini kwa mashabiki zako kuwapatia EP ambayo inahusu ngoma za harusi peke yake yani?
Sitaki kuliongelea sana lakini wakae tu tayari. Yaani nimejaribu kufanya vitu vingi tofauti tofauti, kwa hiyo wakae tu tayari.
Kuna kuvundwa sana mule ndani.
Kuna vitu vingi vya tofauti ambavyo vinahusisha harusi. Kwa hiyo yani wakae tu yani mkao yani.
Okay, sawa. Mtu akipita kwenye page yako ya Instagram anashuhudia picha nyingi ambazo Linah ipo airport. Yaani huu mwaka umesafiri sana. Yaani hebu nijuze hizi safari zilikuwa za nini?
Nimesafiri sana kwenda mikoani jamani, campaign.
Sio hata kampeni. Yaani kampeni before kampeni pia ulisafiri sana, zimekata unasafiri pia.
Yeah, na ndugu jamaa na marafiki ambao wako nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda kuwasalimia hivyo, ni kupeana hai hivyo.
Okay.
So yeah.
Okay.
Na bado yani Mungu wangu huyu January, Mungu tupitishe salama.
Okay. Sawa. Lakini maisha ya muziki vipi ya Linah? Ana enjoy au sio?
Sasa hivi na enjoy sana kwa sababu nimekuwa na timu mpya, nimekuwa na wafanyakazi wenzangu wapya, nimekuwa na kila kitu kipya katika maisha yangu, kila kitu kimebadilika. Kwa hiyo yani I'm very happy. So hata wewe mwenyewe au hata shabiki yangu mwenyewe anaona kabisa kwamba kuna a lot of changes.
Okay.
Yes, kwa hiyo
Mwaka huu umeachia nyimbo mbili tu. Pepea nadhani hivyo, lakini pia na Kilegeze. Linah kwa nini amekuwa taratibu sana mwaka huu? Kuna nini ambacho anakifanya?
Tukiongelea kwenye hilo swala, nilikuwa siko na good management ambao tungeweza kufanya kazi vizuri kwenye vile vitu ambavyo tulikuwa tumeplan kufanya. Lakini sasa hivi nimepata timu nzuri, nimepata timu mpya. Kwa hiyo kila kitu, yani watu wategemee mabadiliko, yani start from now on. So yeah.
Okay. Sawa. Tuamini kwamba Linah anaweza kawa ametikisa kidogo mahusiano na Dogo Janja.
Hapana, sijatikisa kwa sababu Linah mimi ni mdogo wangu, ni mwanafamilia. Dogo Janja pia ni mshikaji wangu, ni mwanafamilia. Kwa hiyo hamna tatizo lolote.
Sema ile caption ilinishtua sana.
Hamna. Sasa ile caption tu nilikuwa tu nataka tu niwatingishe wananchi kwamba oya vipi hapa. Yeah, lakini nothing bad.
So, wakati wa video mpenzi wa Dogo Janja pia alikuwepo.
Hakuwepo, lakini alijua na yeye ndo ametupa idea ya nguo tuvaaje, tufanyeje, tukaaje, yani hivyo.
Okay.
Yeah?
So, kwa hiyo Dogo Janja akapata mpenzi ambaye anakuwa anaelewa kila kitu na Linah pia akapata.
Kwa sababu anajua yuko mpenzi wake yupo kazini. Alafu kama nilivyosema yule ni mwanafamilia, yani si ni familia yetu sisi tu, nikwambieje jinsi bondi yake ilivyo. Ni ngumu sana mtu yoyote kutaka kusema chochote akaharibu au nini, unless kuwa kuna kitu kingine cha ziada. Lakini vitu kawaida hapana.
Okay.
Yes.
Sawa. Linah amejuta sana kufanya kuwa na mahusiano na wasanii watu maarufu.
Yeah, nimejuta cause ni kitu ambacho sikuwahi kukifikiria wakati naanza sanaa. Sikuwahi kufikiria kutaka kuwa na mahusiano na wasanii. Lakini imekuja kuwa sivyo, ndo tunaambiwaga mapenzi ni kokote, hayachaguagi. Huwezi tu ukasema eti jamani sasa mimi yanatokea. Unaweza ukashangaa hata leo hii kesho na kudate wewe hapa ndugu yangu.
Mimi niache.
Kwa nini siwezi kukuacha? Kwa sababu pia na yeye ni mwanaume na upo kwenye cycle ndo yale yale. Linah leo hii anamdate huyu. Watu hawajawahi kutegemea, yani haijawahi kuwa kwenye akili zao. Ndio yani hiyo nimeitolea mfano kwamba ni katika mazingira ambayo ya hisia, yani mtu huwezi kujua. Kwa hiyo mimi niliplani sitaki kuja kutembea na wasanii, lakini nikaja nikawa na mahusiano na baadhi ya wasanii wawili watatu.
Okay. Sawa. Kwa msanii wa kike ambaye anaingia kwenye game sasa hivi anahitaji kusikia maneno kwa Linah. Apite njia gani hizi ambazo Linah pia kapitia pitia akafanya poa mpaka sasa hivi?
Sio kila mtu lazima apite njia zangu, lakini mimi njia zangu ni mvumilivu. Nimerushiwa sana madongo, nimekwepa sana viunzi, nimepandisha sana milima, nimeshuka sana mabonde. Ni uvumilivu tu ndio kitu ninachoweza kusema.
Okay. Sawa. Mimi nataka tumalizie kwa ila hapa pia. Nimekuwa nikisikiza interview ambazo akifanya Linah anakuwa anamkataa kabisa na hajawahi kabisa kuwa na mahusiano na DJ Seven. Lakini nikirudi nyuma kidogo, Seven alifanya interview sehemu moja pia akasema kwamba ni mpenzi wangu Linah, ni mtu wangu hivyo hivyo. Sasa Seven anasema, lakini Linah anakuja hatujawahi kuona mapenzi nini. Hii inakuwaje? Hebu niweke sawa leo na vitu tufanye ya mwisho hii.
Kasema yeye, mimi sijasema, kwa hiyo no comment.
Haujawahi kabisa yani.
No comment.
Bado nakucheki lakini.
No comment.
So tutegemee nini pia 2021, maajabu gani pia tuyategemee?
Mtegemee kila kitu kipya katika maisha yangu. Yale maisha ambayo watu walikuwa wamezoea wananiotea Linah hivi, Linah hivi. Sasa hivi sio. Linah sasa hivi anakuja na vitu tofauti kama hivi kilegeze, watu kibao mama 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 Linah. Ha, Linah jamani, yani mimi pale jamani mwenzangu ndo nimejitahidi. Sawa, lakini nimeonyesha changes, yani kila mtu kashangaa, Na mimi nilijua lazima kuna watu watashangaa, hawajanizoea vile Linah si kulala chini, si kubinuka, si nini, watu hawajanizoea. Kwa hiyo wategemee vitu vingi sana vya tofauti, na nimeamua kuwapa watu ladha tofauti, vitu vya tofauti ili wamuone Linah mwingine. Nafikiri walikuwa wanamjua Linah wa side A, wamuone Linah wa side B.
Okay, sawa. Kwa hiyo tuamini kabisa kwamba msanii kubadilika inasaidia sana.
Inasaidia kwa kweli, kwa sababu unajua wanasemaga nini? Yaani kuna ile kitu kwamba ukizoea hivyo mwisho wa siku una kikifu, kukikinai yani. Kwa hiyo bana Linah analialia, daily analialia. Though it's my brand, mimi kuimba nyimbo za mapenzi, kulalamika, lakini unamtoa mtu kidogo. Hap.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Tumalize na swala la album. Nimekuona kwenye album ya Barnaba, lakini pia huu mwaka umekuwa na album nyingi sana kwa wasanii. Hivi unahisi kwa nini soko limekuwa poa sana sasa hivi, limekutamanisha pia na wewe?
Yes, soko limekuwa poa. Sasa hivi yani kiukweli mambo yamekuwa bulbul. Kwa hiyo hata mimi ninafuata. Nikimalizana na EP nakuja kwenye album. Yaani mwendo huo, yani mambo yamekuwa matamu sasa hivi. Yani naishukuru sana serikali hii ya sasa hivi ambayo imeweza kuingilia kati, at least imeweza kusikiliza vilio vyetu kwa wasanii.